Story.
Jioni njema mtazamaji, natumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye makala ya Jukwaa la KTN ambapo tulivyokuahidi juma lililopita kuna mada ambayo tulitaka kuiendeleza kutokana na maswali mengi ambayo mlituuliza au maswali ambayo mliyaelekeza kwa daktari. Aliweka miadi na ametimiza ahadi ambayo aliitoa wakiwa pamoja na Lydia. Tuko naye Daktari Kireki Omano ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uzazi, ambaye vile vile ni rais wa muungano wa madaktari wataalamu wa uzazi nchini, sio? Asante sana kwa kutimiza ahadi. Kweli wanasema ahadi ni deni.
Ndio, nimelipa deni langu.
Umelipa deni. Asante sana kwa kuja. Vile vile tuko naye Lydia Ndiho ambaye ni mwenye kisa. Asante sana kwa kuja katika studio zetu kwa mara ya pili. Kwa sababu mlitoa hamasa, mlielimisha Wakenya sana kuambatana na masuala ya utasa, na wengi wakauliza maswali, na bado tunataka kuendeleza mjadala huo kwa sababu wengi walionekana kuwa na ile hamu ya kutaka kujua mengi zaidi.
Asante kwa kunikaribisha.
Na mtazamaji, tunatoa fursa kwako tena kwa mara ya pili, kwa wiki ya pili, tuelekezee swali lolote ambalo uko nalo kuambatana na masuala ya utasa na vile vile ile sayansi ambayo inatumika kwa wale ambao hawana uwezo wa kujifungua. Endapo una swali lolote tuelekezee bila malipo yoyote. Nambari ni 22155, ujumbe mfupi nambari 22155, kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, kutumia hashtag jukwaa la KTN. Tutakuwa tukisoma maswali yako na maoni yako baadaye katika makala haya. Leo basi tuingilie sayansi zilizopo, kwa sababu juma lililopita tuliangazia kwa mapana utasa ni nini na unasababishwa na nini, dalili zake ni gani na kadhalika. Kwa hivyo kuna sayansi gani ambazo zinatumika kwa wale ambao hawana uwezo wa kujifungua ama kupata mimba au kuzalisha?
Asante sana na nashukuru sana kurudi studio kusudi kuwaelimisha watazamaji wetu na wale ambao wangelipenda kujua zaidi kuhusu mambo ya utasa na vile ambavyo tunaweza kutibu huu utasa.
Naam.
Kuna njia tofauti za kutibu utasa na hizi njia zitategemea ni shida gani ambayo imemkumba huyu dada ama huyu ndugu.
Naam.
Na kwanza tunafanya utafiti, tunataka kujua shida ni gani. Nafikiri wiki jana tulikuwa tumezungumzia shida ambazo zinaweza kusababisha utasa, kama kuna uvimbe kwenye kizazi, kama kuna shida za mbegu na kadhalika. Sasa tukishafanya utafiti na tumejua kwamba shida ni fulani, tuna njia tofauti ambazo tunaweza kutumia kusudi kuwasaidia hawa kina dada ama hawa kina hawa ndugu zetu. Kwa sasa hivi kuna mbinu tofauti ambayo tunaita ART, Assisted Reproductive Technologies. Na katika Assisted Reproductive Technologies tuna vitu tofauti ambazo tunaweza tukatumia. Tunaweza kutumia madawa, tembe, tunaweza kutumia sindano, ambaye ana shida sio kubwa sana, tunaweza kutumia zile mbegu tukampandikizia dada, au tunaweza tukafanya kitu ambacho tunaita IVF yenyewe. Hii kuchukua mbegu na kumpandikizia mwanamke inaitwa IUI, kwa kimombo intrauterine insemination. Na kuna vitu viwili ama vitatu ambavyo ni lazima vikamilike kusudi tuweze kutumia hii mbinu na kuweza kuongeza nafasi ya hii mbinu hizi kuwa na matokeo mazuri. Kitu cha kwanza ni lazima tumpime huyu dada, tuhakikishe kwamba ile mirija mahali ambapo yai huwa inapitia na mahali ambapo zinakutana, yai inakutana na mbegu lazima iwe wazi. Kizazi lazima kiwe kiko sawa, hakina shida yoyote. Halafu kitu cha tatu, mbegu za mumewe lazima pia ziwe sawa. Na tunamaanisha nini kwa wakati ambapo tunazungumza kwamba hizi mbegu lazima ziwe sawa? Yale maji ya kiume wakati ambapo yanatolewa, kuna vitu tofauti ambavyo tunaviangalia. Tunaangazia ule ujumla wa yale maji, ni mililita ngapi tunahitaji Yale maji ujumla yawe kama mililita 1.5. Yakiwa zaidi inakuwa ni sawa. Tunaangalia, tunachunguza chini ya microscope zile mbegu ziko namna gani, zinaogelea namna gani. Kuna zile mbegu ambazo zinaogelea kwa kasi sana, hizo ambazo tunaziita type A. Kuna zile ambazo zinaogelea lakini sio kasi sana kama type A, tunaziita type B. Kuna zile zingine ambazo zinaogelea tu mahali pamoja, hazina mwelekeo, hizo hatuzihesabu. Alafu na kuna zile ambazo haziogelei kabisa. Kwa hivyo wakati ambapo tunajumlisha, tunachukua zile ambazo ni type A na type B peke yake, na kwa jumla tunataka vile ambavyo zinaogelea ziwe asilimia 40. Alafu tunaangalia zile mbegu ziko ngapi katika mililita moja, kitu ambacho tunaita concentration. Concentration inatakiwa iwe milioni 15, mbegu milioni 15. Zikiwa zaidi inakuwa ni sawa. Alafu kuna kitu ambacho tunaita count. Tunachukua zile mbegu kwa mililita moja, tunajumuisha pamoja na ule na zile mililita za maji ya kiume. Tunataka hii count iwe kama milioni 40 au zaidi. Sasa tukishapata hizi, tunataka kujua katika hizi milioni 40 ama tuseme milioni 100 kwa mfano, ni asilimia ngapi ziko sawa. Na kwa kweli kwa wanaume huwa tunapoteza mbegu nyingi sana. Kwa maana asilimia ile ambayo tunataka iwe sawa ni asilimia 4 peke yake. Ikiwa zaidi, kwa mfano asilimia 10, inaonyesha kwamba hizo mbegu ziko zina nguvu na zinaweza zikafanya kazi vizuri. Tukisha hakikisha kwamba mbegu za kiume ziko sawa na huyu dada pia yeye yuko sawa, ndipo tunaweza kuanza hiyo process ambayo tunaita ni IUI, intrauterine insemination.
Kwa hivyo sana sana darubini inatupiwa sana mwanaume wote, kwa sababu ulitaja awali mirija ya yule mwanamke lazima iwe sawa, kizazi lazima kiwe sawa, mbegu za mwanamke vile vile mayai ya mwanamke yanaangaliwa vile vile.
Wote lazima iwe sawa, kiwe sawa. Tutakuwa tumepima, tutakuwa tumefanya scan ile ambayo tunaita ultrasound, na tumeangalia ile mifuko ya mayai iko namna gani, na tumepima damu, tumeona kwamba ile store ya mayai iko namna gani, na tumehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa hivyo kwa upande wa mwanamke yuko sawa, na sasa huyu kwa upande wa mwanamume pia yuko sawa. Hiyo ndio sasa inatupatia ruhusa ya kufanya IUI. Na tunaifanya namna gani? Tunaanza siku ya kwanza ama siku ya pili ya hedhi, tunampa mwanamke dawa, tembe ambazo anameza kwa jumla ya siku 5. Alafu anakuja siku ya 10, siku ya mzunguko, tunafanya scan tena, ultrasound scan. Ni kitu gani ambacho tunatafuta kwenye hiyo ultrasound scan? Tunataka kuona kwenye ile mfuko ya mayai kwamba kuna kitu ambacho tunaita follicle, vile ambavyo nilielezea wiki jana. Na hii follicle tunataka iwe kama milimita 18 hadi 20. Ndio inaonyesha kwamba hii follicle imekomaa na inabeba yai ambao tuwezi kuona. Tukisha hakikisha kwamba ile follicle ina hiyo milimita 18 ama hadi 20, tunamdunga sindano. Na hii sindano, nia ya hii sindano ni kusudi ile follicle iweze kutoa ile yai ambayo inaitwa ovulation. Tukisha mdunga sindano, kwa mfano tumdunge sindano leo, baada ya masaa 24 hadi masaa 36 atakuja kwenye maabara huyu dada pamoja na yule mumewe au mwenzake. Sasa yule mwanamume atatoa mbegu zake, zile mbegu tutaziosha, zile mbegu mbaya tutazitoa. Tunabakisha zile nzuri peke yake, zile ambazo zinaogelea kwa kasi sana. Tutaziweka kwenye tube ndogo, ndipo tutaingiza kwenye shingo ya kizazi, ndipo tutazituma mle ndani
Na unaposema kusafisha, ni kusafisha kwa aina gani? Najua Lydia tutakuja kwako, wengi watashindwa kuelewa ni kusafisha kwa aina gani, alafu mna tofautisha vipi? Ulisema ni kwenye microscope, sio?
kwenye microscope.
Alafu ndo unachukua tu ukiweka kando au shughuli zima inafanyika vipi?
Kwenye microscope. Kuziosha pale kwenye maabara Kuna mwanasayansi ambaye anaitwa embryologist, na yeye huwa anachukua zile mbegu anaziweka kwenye kitu ambacho inaitwa test tube.
Mm-hmm.
Ile test tube inawekwa kwenye mashini ambayo inazizungusha.
Ah.
Zikizungushwa, zile mbaya huwa zinateremka chini, zile nzuri zinaelea juu.
Aha.
Sasa hizo ndizo tunachukua na kitu ambacho tunaita pipette.
Mm.
Tukishazichukua hiyo, tunachanganyisha pamoja na kemikali kusudi kuzisaidia ziweze kuogelea kwa kasi zaidi. Ndipo sasa tunazichukua, tunaingiza kwenye shingo ya kizazi, tunazituma.
Mm. Tutarudi kwako Lydia. Wewe ulipitia, kwa sababu unajua ulitusimulia kisa chako juma lililopita, lakini kuna wale labda wanatazama kwa mara ya kwanza.
Ehe.
Wewe ulipitia shughuli gani? Ulichagua ipi, IVF, IUI, ama ulienda hospitalini ukaambiwa vipi?
Nilienda hospitalini, daktari akaniambia tuanze na tembe. So tukaanza na tembe, unachukua siku ya pili mpaka siku ya 7 hivi.
Mm.
Alafu narudi wanafanya hiyo ultrasound. Hiyo ultrasound ni, wachana na hiyo ultrasound, ni ingine hapo, si ile ya juu vile tumezoea.
Mm.
So kama unafanya IUI ama kitu kama hiyo, zoea kuvaa trouser, inatoka haraka ama ehe.
Mm. Mm.
So alafu daktari anakuambia sasa kwangu tukitumia tembe hakukuwa na hiyo follicle,
Mm.
haikuonekana, haikuwa inamea.
Haikuwa inamea.
Mm. Mm. Na ni hali ambayo ulizaliwa nayo ama ni kitu ambacho ulikuja labda uliuliza hayo maswali?
So daktari ukiwauliza PCOS wanasemanga hatujui pali inatokanga, iko tu inaonekana, ukifanya test ndio inaonekana.
Mm. Mm.
So miezi 6 ikapita tukifanya hizi tembe hatuna follicle. Sasa daktari akasema pali tumefika sasa ni kutume kwa daktari mwingine, sasa mfanye IUI. Hii sasa ya hii daktari anaongea juu ya kusafisha
Mm. Mm.
kusafisha na sasa ndio tukahama tukafanya IUI. Kwangu tulianza na zile za dawa za kujidunga, injectables. So daktari anakwambia kuja day 2 nitakupea shindano, unaanza hapo.
Ulikuwa unajidunga mwenyewe? Mm. Na unajidunga wapi?
Ni kwa tumboni.
Tumboni? Ah. Mm.
Unajidunga tu, unajisubida, unatafuta mtoto. Huyu mtoto ni lazima apatikane. Hata kama uko na hiyo hofu ya kujidunga, unajidunga tu, unajidunga, unaendelea na maisha yako.
Mm.
Wengine, daktari wengine wanakuambia kuja kila asubuhi, lakini saa zingine huwezi kwenda kila asubuhi, uko na kazi, uko na vitu zingine wafanya.
Mm.
Anakupea hizo dawa, unaenda unazipeleka, unaziweka kwa fridge,
Unajidunga.
unadunga kila siku.
Na mmeo pia?
Na nakupea dawa sasa ya, anakupea saa, nataka ujidunge kama ni saa 1, saa 2 asubuhi na mapema.
Na mmeo kuna kitu alipewa vile vile au wewe peke yako ndio ulikuwa ukitumia dawa?
Hakupewa chochote,
Mm.
hakuwa na shida ati anapewa dawa. Alipewa dawa saa zile nilikuwa kwa tembe kumsaidia hizi mbegu zake ziweze kufanya kazi vizuri.
Mm.
Lakini by the time tufike IUI, daktari akasema tutaziosha, tutafanya hii, akamwachisha dawa. Sasa ni mimi nilikuwa najidunga.
Mm.
Tukaendelea hivyo. Ya kwanza haikufaulu, daktari akasema sasa so ya kwanza isipofaulu, daktari atakufanyia test ingine ya hormones kuona ni nini ingine unaweza kuwa hauna. So ya pili ikaonekana sina vitamin D. Akasema sasa vitamin D.
Mm.
Anyway, akanipea dawa sasa za vitamin D, nikapewa tu kama wiki 6 hivi, nikae tukae bila kufanya chochote. Mimi nikachukua wiki 12, nikasema kama ni vitamin D si tufanye tu miezi 3 tumalizane. So nikarudi sasa IUI ya pili. IUI ya pili nilikuwa najidunga mara mbili. Sijui kwa nini nilikuwa najidunga mara mbili. Moja ya asubuhi na moja ya jioni.
Daktari atatuelezea.
Atatuelezea.
Mm.
Alafu nikaenda nikapewa hiyo sasa ya mayai. Nilikuwa sasa na follicles. Sasa tuko na follicles.
Zinaonekana zinakuwa vizuri, hazina shida. Nikaenda nikapewa hiyo, kuna chanjo sasa ya day 14 ama day 10, 11 hapo unapewa ili hiyo mayai sasa itokee ama ionekane. Alafu sasa tukarudi, hiyo kuoshwa ikafanywa, ndio sasa tukaambiwa sasa ngojeni hizo wiki 2 tuone kama umefaulu ama hujafaulu.
Ay. Utatueleza kama mlifaulu au hamkufaulu. Turudi kwa daktari. Kabla hata tuende kwa IVF, bado tukiwa kwa IUI, umetueleza taratibu zinazotanguliza.
IUI.
Kuna yule mtu ambaye anaweza kufanyiwa IUI na yule hawezi kufanyiwa IUI.
Ndio.
Ama ni vigezo gani mnavizingatia wakati ambapo mnashauri mtu kwamba tutumie hii mbinu ya IUI? IUI kwa kimombo ni nini kwa ukamilifu?
Intrauterine insemination.
Intrauterine insemination.
Insemination.
Ile ya wanyama inaitwaje?
Artificial insemination.
Artificial ni tofauti. Ama ni kitu ambacho kimawani. Hebu tueleze. Kwa hivyo mteja akija, tuseme ni Lydia amekuja, ni vigezo gani utazingatia kumshauri kwamba hii itawezekana kwako, itafaulu au haitafaulu, au tutumie IVF? Ni vigezo gani mnavizingatia?
Kitu cha kwanza ni kuwasikiza sana hawa ambao wamekuja. Tunauliza miaka, mwanadada ana miaka mingapi, mwenzake ana miaka mingapi, mumewe. Kitu cha kwanza tunachukua historia yao. Ikiwa walikuwa na shida zozote, ikiwa walikuwa wamefanyiwa upasuaji wowote, ikiwa katika familia zao kuna magonjwa tofauti kama high blood pressure, kama magonjwa ya kisukari na kadhalika. Tukishamaliza hivyo ndio tunafanya vile vipimo. Na vipimo tunajua kwamba ikiwa tumemtuma mwanadada akapimwe damu, tunajua kwamba ile store ya mayai iko sawa, mirija iko sawa, kwa hivyo yeye tunakubalia yeye yuko sawa. Ikiwa mwanaume yuko na shida, kwa mfano zile mbegu kiasi za zile mbegu kimepungua, kwa mfano badala ya kuwa kwa jumla milioni 40, ziko milioni 10. Kwa kweli huo hatuwezi kufanya IUI, kwa maana tunajua kwamba tukifanya IUI haitawezekana kile kiasi.
Na ni nini kinaweza kufanya yale mayai yapungue? Ni umri au ni
Mayai kwa kina dada kuna vitu tofauti ambavyo vinaweza kusababisha kile kiwango cha mayai kushuka. Kitu cha kwanza ni umri. Kwa maana kwa kawaida kina dada wanaanza kuona kupata hedhi wakiwa na miaka 13, 14. Na kila mwezi wakati ambapo wanapata hedhi huwa wanapoteza mayai. Na kina dada huwa wanazaliwa na mayai kwa jumla ambao watatumia katika maisha yao yote.
Naam.
Lakini sisi wanaume kila baada ya miezi 2.5 ama miezi 3 huwa tunatengeneza mbegu upya.
Upya.
Na kina dada nyinyi hamtengenezi. Kwa hivyo miaka ya kina dada ni kitu cha muhimu sana. Kwa hivyo ikifika miaka 35 unakuta yale mayai ambayo yamebakia yamepungua. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kupata mimba. Hicho ndicho kitu ambacho kitu cha kwanza ni miaka, una miaka mingapi, mmejaribu kupata mimba kwa jumla kwa miaka mingapi? Miaka 5, miaka 6. Tumepima hivi vipimo vyote, tumepima damu, tumepima ile mirija, tumefanya scan, tumepima mbegu za mwanaume, na hapa tunaona kwamba pengine mbegu za mwanaume sio nyingi, ama kwenye ile mfuko ya mayai ile store ya mayai imepungua. Hatuwezi kupendekeza afanye IUI kwa maana itakuwa tunamharibia muda na uwezekano wa kupata mimba utakuwa umeteremka, umerudi chini.
Kwa hivyo mwanamke akiwa chini ya miaka 35 na mmepima mkono yuko sawa, tuseme mmewe amemzidi kwa umri, tuseme ana miaka 50, 60, 70, bado anaweza kufaulisha kile kitendo, bado kwa sababu umetuambia mayai ya mwanamume huwa kila baada ya mayai ya mbegu zinatengenezwa upya.
Mbegu za mwanamume zinatengenezwa upya.
Kwa hivyo mwanamume haijalishi umri wake.
Inajalisha kwa maana baadaye kuna zile nguvu za kiume huwa zinapungua pia, vile ambavyo mwanamume anaendelea kuzeeka. Unakuta kwamba haezi kutimiza ile haja yake ya kiume. Unakuta kwamba haezi Hawezi kushiriki ngono vile ambavyo inatakikana.
Mm.
Kwa hivyo, lakini sio wanaume wote. Kuna wengine ambao wana miaka 60 na anashiriki ngono bila shida yoyote. Kwa hivyo huyo mwanamume ambaye ana miaka 60 pengine 65 akimpata mwanadada ambaye ana miaka 30 kwa mfano au 20 na kitu, anaweza akampa mimba.
Mm. Naam.
Lakini mwanamke akiwa na miaka 45, hata akipata kijana ambaye ana miaka 25 itakuwa ni vigumu sana kupata mimba. Na akipata mimba kwa mara nyingi, hii mimba huwa na shida. Kwa sababu gani? Kwenye yale mayai kwanza, kile kiwango cha mayai kimepungua, alafu ile quality ya mayai pia huwa imepungua sana.
Naam. Lydia, shughuli yenyewe baada ya kurudi kwa awamu ya pili ilifaulu au haikufaulu? Na baadaye alafu kisha mkachukua hatua gani?
Haikufaulu. Sasa tukakaa miezi 6, miezi 7, sasa tukitafuta hela. Kumbuka hii ni kitu hakuna insurance hailipi, NHIF haikulipi. Sasa tukarudi tena. Tukasema tujaribu mara ya tatu. Sasa mara ya tatu daktari akasema tutafanya dawa zifike kipimo cha IVF, lakini itakuwa IUI kwa ajili ya hali ya mayai.
Mm.
So PCOS uko na mayai mingi inaweza kuwa mayai mingi wakikupea hizo dawa.
Mm.
So wanakuambia tutaongeza kipimo cha dawa, lakini tutafika pahali tutazifanya ziwe, tutarejesha kipimo. So tukaanza high dose, alafu tukarudi tu pole pole again, tulikuwa tunazifanya moja asubuhi, moja ya jioni, na sasa tulikuwa tunaenda scan kila siku.
Mm.
Kila siku. Na kwa ajili ya kipimo ya dawa, daktari hataki utoe mayai mingi ile. Sasa utafanya nini na hao watoto wakikuwa 8 ama 10?
Mm. Mm.
So kila siku unaenda scan, daktari anakuangalia, mnaongea, mwili unasikiaje, una homa, wanakuuliza maswali mingi. So tukafanya hivyo. Sasa saa zile tulikuwa tunatakikana kuwa sasa tunafanya hiyo kuoshwa mbegu nini, ikaonekana niko na mayai mingi. So daktari akasema hapana, sasa muende nyumbani mkae miezi 3 hivi mrudi, kwa ajili mwili yako hii mayai tukiweka mbegu na ipate ni mayai 10. So ni shida.
Itakuwa shida.
Tukaanza tena miezi 3, lakini sasa alifanya hiyo protocol ya mara ya pili ili tu sipate mayai mingi again.
Mm.
Tukaendelea tu hivyo, asubuhi, jioni. Kila alikuwa anacheza nazo ni dawa.
Naam.
Leo ni dawa hii, hii protocol tutatumia dawa hizi, alafu ingine atakwambia dawa tutapunguza, tunafanya hivi.
Naam.
Mtaongea na yeye. Mtaongea na ukuwe na, in fact, ukuwe na daktari unaweza kuongea na yeye.
Naam.
Kama huwezi kumuuliza maswali na akupee majibu,
Utakuwa ni mtu wa internet kugoogle kila siku.
Ehe, kila siku uko hapa unatafuta majibu. Muulize maswali, uliza daktari maswali.
Naam.
Ako hapa kwa kukusaidia, na akikuuliza maswali hata wewe jua tu atakuuliza, oh, uko na homa, unasikia hivi, kwa ajili kuna side effects za hizo madawa, especially hizo za kujidunga, hataki ukuwe mgonjwa zaidi.
Naam. Utatueleza side effects ambazo ulipata ni gani? Mtazamaji, endapo una swali lolote kuhusu sayansi ya uzazi au vile vile una maswali lolote kuhusu utasa, tuelekeze, tutakuwa tukiajibu muda usiokuwa mrefu na kusihi usiende mbali.